Mtazamaji, habari za leo mahala popote ulipo. Ni siku nyingine ambayo ninayo furaha kubwa kabisa kukupa dondoo mbili tatu kuhusiana na ambacho kinaendelea katika viwanja vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha, ambapo siku ya kesho kutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya pikipiki katika viwanja hivi vya Lakilaki Kisongo jijini Arusha. Ni mashindano ambayo sasa hivi yamerasimishwa na ni rasmi, ambapo vijana mbalimbali wataonyesha ufundi na ustadi wao katika kukimbizana kwenye pikipiki. Tunaarifiwa kwamba maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya 90%. Tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, kidogo tu tuone ana lipi la kutuambia.
Kwa waandaaji na watu wote waliobuni mchezo huu. Na kama mnavyofahamu, michezo inaleta undugu, michezo inaunganisha watu, lakini ni michezo hiyo hiyo ambayo inaendelea kuimarisha muungano na amani ya Tanzania tulionayo. Kwa hiki kinachoendelea, sisi tunaweza tukasema maandalizi yanaendelea vizuri. Kama mnavyoona watu wanajiandikisha, wanakagua na kila kitu, na kila mshiriki kwa kweli ana hamasa kubwa ya kushiriki, lakini ana hamasa kubwa ya kushinda. Kwa kifupi tunaweza tukasema maandalizi yanaendelea vizuri na kila kitu kimekaa sawa. Tuwaombe tu wananchi wa Arusha na wengine ambao wanatoka mikoa ya jirani waje washuhudie. Kwa kweli tunaenda kuweka historia kubwa ambayo kwa kweli ilikuwa haijawahi kutokea katika mkoa wetu wa Arusha na jiji letu la Arusha, ya kuwapa nafasi vijana waonyeshe uwezo na vipaji walivyonavyo.
Mheshimiwa DC, kwa kifupi tu, faida za mashindano ya aina hii hasa kwa kuzingatia kwamba jiji la Arusha, nature ya vijana wa jiji la Arusha, faida yake ni nini?
Faida yake ni kubwa. Moja kwanza ni kama fursa ya uchumi. Kama tulivyosikia kwamba baada ya mashindano atakayeshinda ataweza kutoka na kitita. Kuna vitita vya aina mbalimbali kuanzia kitita cha milioni 10 na kadhalika. Kwa hiyo michezo kwa kweli inaenda kuleta uchumi wa watu, lakini inaongeza hamasa ya mji wetu kwa sababu kwa sasa mji wa Arusha ndio mji pekee ambapo watu wanaweza kupata viburudisho na raha mbalimbali, kwa sababu eneo na hali ya hewa ya Arusha inaruhusu. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi, ni fursa, ni fursa tunapata wageni, ni fursa watu wanapata nafasi ya kuangalia mambo mbalimbali yanayofanyika katika jiji letu la Arusha, hasa mambo ya kiutalii, na huu ni sehemu ya utalii.
Hapa ninaye brother ambaye ninampa nafasi ya kujitambulisha, alafu kwa kifupi tu atuambie kwa nini yuko hapa. Karibu sana brother.
Asante. Kwa jina naitwa Paul, natokea Hodari, ni taasisi ambayo inadili na event management kwa ujumla. Kama hii ni event tayari, kwa hiyo sisi kama wadau wa event management lazima tuhusike kwenye matukio kama hili. Hii ni kuweza niseme kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika motocross yenye event kama hii. Na unavyoona hapa ni event ni tukio la kwanza kabisa ambao ni kwa ajili ya usajili wa awali, kupata particulars za mhusika au participant, kwamba majina yake, ana vitu gani, leseni yake kama iko valid, kupata particulars zile za kisheria. Na hatua hii ni hatua ya pili ambao hapa ni kwa ajili ya kucheck kama pikipiki yake au kifaa chake kwa ajili ya kuona kama kina kizi vigezo kwa ajili ya mashindano, kwa sababu hii ni event, kwa hiyo ni just kuona kama kinafaa, kina qualification ya ku participate. Nashukuru sana.
Kwa mlinganisho wa tukio hili na matukio mengine ambayo mmewahi kuyaratibu, ni nini tofauti?
Tofauti yake ni kwamba hapa event hii ni kwamba watu wengi wameitikia wito kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna watu wametoka mikoani, watu wametoka timu tofauti tofauti, kuna wahusika wengine wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni mwitikio ni mkubwa sana, na mpaka sasa ambao taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna watu zaidi ya 400 ambao wame confirm kuja kuparticipate kwenye event kama hii.
Asante sana brother. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kusikia, mwamko ni mkubwa kabisa katika viwanja hivi vya Lakilaki, na hapa ninaye mwanadada mwingine, ninaomba ajitambulishe alafu atueleze kwa kifupi ni nini ambacho wanakifanya hapa.
Asante sana kwa majina, naitwa Sabrina, pia ni mwanahodari FM. Pia tumekuja hapa kumsapoti Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa fursa ambayo ameleta kwa vijana. Ukiangalia Katika mazingira ambayo tumekuja hapa, sisi tumekuja tunajihusisha zaidi na mambo ya event management, lakini pia tumekuja kumsupport Mheshimiwa Makonda kufanya registration kama mnavyotuona pale, kwa hii fursa ambayo ameileta kwa vijana ya mashindano ya pikipiki. Hicho ndio kikubwa ambacho tumekuja kumsupport. Karibuni sana Arusha. Michezo ni kitu muhimu sana. Asanteni.
Kwa mwananchi wa kawaida kabisa, unapomwambia uko hapa kwa ajili ya kumanage ili event, anapata ukakasi kidogo. Unaweza kufafanua kidogo tafadhali?
Sisi tunahusika na kusimamia matukio mbalimbali, hasa hasa matukio ya kiserikali, matukio ya binafsi. Hicho ndio kikubwa ambacho tunakifanya. Pia tunafanya kama protocol, itifaki, na pia tunafanya kama ushering.
Umuhimu wa usimamizi wa matukio ya namna hii hasa hili ni upi?
Tunazingatia pia usalama wa matukio, uendeshaji mzuri wa kazi ambazo tunazifanya sisi na ile event ambayo tuko nayo kwa wakati huo.
Tuko na moja kati ya washiriki hapa. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Shafiki Ibrahim.
Ni mtu mkazi wa wapi, mwenyeji wa wapi, na kwa nini uko hapa?
Ni mwenyeji wa Dar es Salaam, nafanya kazi pia Dar es Salaam. Tumekuja kuenjoy, kupata experience, kuunganika na ndugu zetu wa Arusha pamoja na mkuu wa mkoa, kupeana support na kuenjoy tupate experience muhimu.
Ni mkazi wa Dar es Salaam, kwa hiyo umekuja specific kwa ajili ya haya mashindano.
Ndio.
Nini mtazamo wako sasa? Umejipangaje kwenye ushindani?
Tumejipanga vizuri, lakini ni mashindano yangu ya kwanza. Kwa hiyo tuna kikubwa tumalize.
Okay.
Tukipata podium heri, kikubwa tumalize salama, pikipiki iwe salama, tuendelee ku collect experience. Next time to expect mambo makubwa.
Unaonaje maandalizi?
Maandalizi ni mazuri, nilikuwa nayafuatilia kwa muda pia na imenipa sana moyo pia kuunganika, sababu huwa mimi napenda niangalie kitu mwanzo, kikinipendezea ndo nasema okay, wacha ni make a move. Kwa hiyo nimeona mambo mazuri, nimeona mavideo kadhaa ya magreda nini, nikaona ni nzuri for a start. Kwa hiyo tumekuja, tuombe Mungu mambo yaende sawa.
Ni mapema sana, lakini kwa namna ambavyo unaona washiriki ambao wameshajitokeza kwenye usajili, utatoboa?
Hatatoboa. Kutoboa tutatoboa tu, ila cha moto utakiona.
Cha moto utakiona. Okay. Unawaambia nini wananchi kwa kuzingatia kwamba aina ya huu mchezo ni ngeni kidogo?
Ndio. Kikubwa ni tusiwe waoga. Huu mchezo sio watu wanavyofikiria na wazazi wanavyofikiria kuwa ni hatari kwa watoto. Naamini tupo full geared, kwa hiyo hata kuumia kwetu sio rahisi, na tupo tuna ungalizi yetu. Tupo well prepared, hata mnavyoona pikipiki na safety gear zetu zote zinakaguliwa vizuri. So sio kitu cha kuogopa, tuunganike, tupeane support. Kama nje wanaweza na sisi tunaweza. Na hii ni moja wapo hatua kubwa na tuna expect na daa pia mambo yawe mazuri pia.
Sawa. Una message gani kwa viongozi wetu wa nchi ambao kimsingi wameamua kurasmisha hili jambo liwe rasmi?
Ni mwendo wa kazi tu. Mwendo wa kazi, tuendelee na juhudi zetu, sisi tupeane support na serikali pia itugee support vile vile, na tuweze kusambaza mchezo zaidi na kuileta juu kama nchi zingine.